Karibu mtazamaji, ikiwa sasa hivi ni saa 5 dakika ni 1 saa zetu za Afrika ya Mashariki. Kwa kweli katika siku leo tunazungumza kuhusiana na viongozi ambao wameamua bado wataendelea kutimiza malengo yao ya kuwatumikia wananchi lakini kama wagombea huru. Niweze kumkaribisha Jesse Jasper Muthomi ambaye anawania kiti cha South Imenti cha ubunge. Karibu sana studioni.
Asante sana Rashid.
Naam, na pia vile vile Mheshimiwa Patrick Wainaina, mbunge wa Thika mjini, ambaye pia vile vile naye ameamua kutafuta ugavana kama mgombea huru.
Asante.
Na moja kwa moja nafikiri nitaanza na Jesse.
Asante.
Tulikuona katika vyombo vya habari ukiwa katika makao makuu ya makazi ya naibu wa rais William Samoei Ruto. Na kawa taarifa ni kwamba mmezungumza, mmekubaliana kwamba utaingizwa katika kamati inayohusika na kusukuma ajenda za naibu wa rais William Samoei Ruto za kutafuta kiti cha urais, na umeachilia nafasi ile kwa mgombea mwingine kutafuta nafasi ile ya ubunge kupitia tiketi ya UDA, na ukawa pale na baadaye ukaondoka, mwisho ukaja na taarifa za kwamba utakwenda kama mgombea huru. Tuanzie na pale ulipokuwa, ni kwamba yale yakuwa maamuzi yako ama ilikuwaje?
Asante sana Rashi kwa kunikaribisha hapa Citizen TV. Nashukuru sana na salamu sana tena kwa marafiki zangu na supporters wangu wote kutoka South Imenti na familia yangu yote kule Meru, Igoji specifically. Nashukuru sana. Na yale mambo ambayo yalifanyika pale ni mambo ambayo siwezi sana kuyazungumzia kwenye TV, yale tulizungumza kando na makamu wa rais, kwa sababu makamu wa rais bado ni rafiki yangu sana na aliweza kuniomba kama anaweza baki pale na yeye pale presidential. Na mimi nilikuwa nishazungumza na watu wangu nyumbani, nilikuwa nishawaeleza nikawaambia, makamu wa rais alikuwa anataka tuzungumze, si ati twende tukubaliane mimi niwachilie ile tiketi. Hapana, ni tuzungumze tuone kama tunaweza angalia ile option ya kwanza ambayo ni negotiation badala ya first of all kwenda nomination, kwa sababu Meru iko na constituency 9, yetu peke yake South Imenti ndio ilikuwa iwe na nominations. Kwa hivyo hata yule coordinator wa UDA pale Meru alituomba kama tunaweza jaribu kwanza maelewano. Kwa hivyo tukazungumza na yule mwenzangu tukaona tunaweza jaribu mahojiano, tuongee kwanza kidogo. Si ati nilienda mimi kuachilia tiketi yangu ya UDA kwa yule jamaa, hapana. Ilikuwa ni mazungumzo kwanza.
Lakini sasa labda na yale mazungumzo yao pengine Jesse, kwa sababu ndio mpiga kura kuelewe zaidi kama kiongozi, nataka nafasi.
Mazungumzo.
Uliitwa kwa mazungumzo, si kuachilia.
Si kuachilia.
Lakini baada ya mazungumzo ulikubali, ndio maana taarifa.
Mimi sikukubali. Sikutaka tufanye yale. Wajua pia lazima uheshimu wale viongozi wetu ambao wako pale. Yale ambayo yalijiri pale ni kwamba tulizungumza na makamu wa rais akaniomba. Akaniomba. Na mimi baadaye nikamuomba, nikamwambia wale ambao wamenituma hapa hawakunituma kuja eti ni support mwingine nimpe tiketi, hapana. Kama ni hayo basi twende nomination. Na nilimuomba na nikamwambia wale watu wetu wa kule Meru walikuwa wameniambia kama kijana, mimi ndio ule mchanga sana kwa wale ambao wanagombea pale, tunataka vijana, kwa hivyo tungependa uendelee, na hakuna jambo lolote mimi mwenyewe ningeamua kama sijazungumza na watu wangu pale nyumbani.
Kwa hiyo taarifa ikitoa
Walikuwa wamesema hapana, sisi tulikuwa tumeenda pale kama ni mazungumzo, nilikuwa najua mimi ndo na umahiri pale South Imenti. Wengi walikuwa wanashajua Jesse yako kwa ground, Jesse ndiye anauza kile chama, Jesse ndiye ambaye tunaona kila wakati akitembea na makamu wa rais, huyu ndiye tunaona akipata, na tukaomba twende nominations. Nilikuwa nimepiga kampeni nikiomba watu kuna nominations tutafanya, lakini sasa ile tuliombwa kwanza tuone kama tunaweza kufanya mazungumzo. Tuseme makosa niliyofanya mimi ni kukubali kuzungumza, sio kupeana tiketi.
lakini kuna kosa lingine pia ambalo sio kosa, lakini unapozungumza ni kwamba kweli ulikubali labda kufanya mazungumzo kabla, lakini pia wakati mmesimamishwa pale na mkasema kwamba mmeafikiana,
Hatukusimama tuseme tumeafikiana, la.
taarifa ilitolewa kwamba,
Watu wakija pale kwa makamu wa rais, mkitembea huko na wageni wametoka Meru,
lakini taarifa iliyotolewa kwa baadaye na mitandao ya kijamii rasmi ya naibu wa rais kwamba mmeafikiana.
ilitolewa baadaye na mitandao ya kijamii ya rasmi.
Kwa hiyo nataka tu kupata taarifa ni kwamba ile ilikuwa taarifa ambayo wewe ilikuwa kwa sio semi kitu.
Mimi si yangu hiyo, si yangu mimi.
Jesse anasema kwamba yeye kuambia tu kwa wakazi wa South Imenti kwamba mazungumzo yalikuwepo, lakini kwako hajaafiki maamuzi ambayo mliyasikia akiendelea, na ndio maana amerudi kwenu mkamwambia mnamhitaji bado katika kinyang'anyiro, na anaendelea kutafuta kiti cha ubunge kama mgombea huru. Tutazungumza naye kwa kirefu zaidi kuhusiana na Kilichofanyika kimemwathiri vipi katika kampeni zake ama bado kampeni zake ziko shwari? Jungle, kama tunavyokufahamu, nafikiri mara ya kwanza alikuwa kwa una ile hatihati kama uende mgombea huru ama uingie kwa chama cha UDA.
Yes.
Taarifa zikatoka kwamba unakwenda mgombea huru. Baadaye ukabadilisha ukasema unakuja kwa UDA. Umekwenda paka kwa mchujo. Umebadilisha na unakwenda katika UDA. Tatizo ni Jungle mwenyewe, tatizo ni nini?
Kwanza kabisa Rashid, asante sana kwa mwaliko, na niseme kwanza niwasalimie wapigaji kura 57,000 wale walinipatia kura yao ya mchujo kwa chama cha UDA, na niwaambie kwamba I'm very humbled. I'm totally very humbled. Nanyenyekea kabisa na kusema hivi, zile kura zangu mimi naziona na ninasema watu 50,000 wakitokea waseme Jungle amefaa ama anafaa, I don't take that for granted. Alafu niseme hivi, maneno ya chama saa hizi mimi ni MP ama mbunge wa Thika kwa independent. Na niseme independent ni kitu nimeipenda sana hiyo miaka 5 ama hii miaka 5 inaendelea kupita, kwa sababu ukiingia pale kwa bunge we unafikiria huru, uko huru, hakuna maneno ya chama, hakuna kuambiwa hivi. Na ukiona ile kazi tumefanya Thika, kwa kweli tumefanya kazi mingi sana, na hiyo I attribute that kwa independent, kwa sababu kama nikienda bunge, nikienda pale kusupport mijadala, mimi na support ni mijadala, nafikiria na ninajua ni ya ukweli na nitajenga nchi. Kwa hivyo hakuna vile tunasema chama inaenda kufanya whip. So niseme hivi, hata wale wanafikiria wataingia kwa chama kwa independent saa hizi, hamjakosea, mko sawa sawa. Nataka tena kumencourage MC Jesse, hata kama hiyo ilifanyika, tafadhali usikufe moyo, you're in the right place. Na niseme hata wakati unaona mimi na yuba yuba ni vile naona okay, kuna hii siasa ya chama kweli, na chama ikiingia pale, number one iko na advantage kuwa utasave pesa, kwa sababu ukitoka kwa hii mjadala ukiingia kwa chama pengine sasa ile pesa ama zile rasilimali mtatumia kutoka hapo itakuwa mali ya chama. Saa hii ukiwa independent lazima ukuwe uko prepared vizuri. Alafu niseme kwa chama za zingine inakuwa na advantage ya kuwa mkiwa wengi kuna strength in numbers, lakini tena disadvantage ya chama ni kuwa if you are whipped you don't think independently. Unakuwa pale saa zote unaangalia ni nani anakusikiza kwa chama, na wakati mnaenda mijadala most of the time unafanya zile decisions ile chama inataka, sio ile watu wako wanataka wewe mwenyewe ama wewe mwenyewe kibinafsi kile unataka. Na niseme hiyo imekuwa confusing kidogo kwangu, niseme, wacha niseme imekuwa confusing kidogo kwa sababu ukiangalia kiongozi wa chama cha UDA Daktari Ruto ni rafiki yangu mimi mwenyewe, na yeye anajua Jungle ako na ground. Kwa hivyo wakati wote mimi naongea na yeye ananiambia Jungle kaa kwa chama. Lakini sasa umeona nimekaa kwa chama nienda kwa mchujo, lakini kuna wale wako chini ya mwenyekiti wa chama cha UDA na wale ndio wanakaanga watu.
Lakini kuna swali nitakuuliza hapo pengine kabla tuweze kuendelea, tuje katika kuanzia kwa mchujo. Nimefurahi umeweza kutupa historia yako ya jinsi ambavyo umekuwa mgombea huru. Umekwenda katika mchujo Jungle na kura zimeweza kufanywa. Umepata kura zako 50,000 na umekuja umesema kwamba unakwenda katika kuwa mgombea huru. Lakini pale palikuwa kuna kamati iliyotengwa ya kuzungumzia kuhusu utata ambao umeibuka katika mchujo unaweza kuendelea. Nini ambacho kimekufanya uende katika mgombea huru, na kama uchaguzi ulifanyika pale ukuridhika nao, nini kimekufanya ukuridhika nacho, na je, ulifikisha malalamishi yako yalifanyiwa kazi au la?
Yeah, wacha niseme hivi, sana sana mimi nimekuwa kwa ile hali na nimekuwa kwa ile hali ya kwamba nimeenda last time, ukikumbuka 2017 nilikuwa nimeenda na chama ya Jubilee, na wakati nilienda na chama ya Jubilee, wakati niliibiwa kura, nikaenda pale kwa ile kamati ya malalamiko, na wakati nimefika huko unakuta sasa wale watu, kwa sababu wajua kama mchujo ilikuwa huru na kuwe na makosa, ile makosa tuseme ni makosa ya process, hiyo ni kitu mzuri, lakini kama kuna watu wamekaa kwa chama na wameamua, hiyo inakuwa ni gumu sana. Utaenda kwa ile kamati utapotezewa wakati. Saa hizi tuko na kama siku 7 zimebakia. Kama ukienda kwa ile kamati chukue wiki moja, hiyo ni siku 7, utakuwa na siku 2 tu ya kuingia kwa Kwa independent. Niseme hivi, sio vibaya kwenda kwa kamati ya malalamiko, ni sawa. Lakini ubaya wa ile kamati, kama haikutaki itakupotezea wakati na hutapata tikiti ya independent wakati uingie huko time ishaisha. Kwa hivyo mimi nilikuwa nimesema ni nini tunaweza fanya ili hii chama na hii uamuzi uwe wa kweli na haki. Na nikatoa yale maneno na nikasema kwanza, number one, wale maofficials wa elections hawawezi kuwa wamechaguliwa na mtu na yule mtu ako kwa kinyang'anyio, haiwezekani. Na kama iko hivyo, tafadhali mtuchenjie hawa ma POs, mchenji wote wale maofficials wanafanya hii shughuli, ili tujue kila mtu sasa ako na iko chance. Ile haikufanyika. Sasa hata wakati nilikuwa naenda pale, walafu unakuta wakati ballot imetoka, ile picture wanaweka Jango. Zile picture kwanza yangu ilikuwa funny. Hata ukiangalia hivi, huyu si Jango. Ile majina yangu najulikana nayo, Patrick Wainaina Jango. Nikaenda pale nikakuta wameweka majina zingine, Patrick Kimani. Sasa Kimani ni jina langu la katikati, ni sawa na haijulikani kabisa.
Na je, lakini mimi nafikiri
Na mimi ile majina nilikuwa nimepeleka kwa chama na ile iko kwa kitambulisho yangu ni Patrick Wainaina Jango. Sasa nauliza, mbona mtu aende akatafute majina zingine haziko kwa kitambulisho aweke kwa ballot paper
tuweze kuzungumza kwa kirefu tuweze kujua kwamba je, mabadiliko ya majina uliyajua kabla ama siku ya uchaguzi, siku ya mchujo?
siku ya uchaguzi? Yes.
MC Jesse, tarehe 13 mwezi wa Aprili, MC Jesse kwa mabano Jasper Muthoni will join the presidential campaign team after postponing his parliamentary bid in favor of Mwiti Kathara for the South Imenti seat. Hii ni taarifa ambayo ilikuwa kwa hapa. Umeeleza kwa vizuri zaidi, lakini taarifa ilikuwa mtandaoni. Hii imeathiri vipi mchaka mchaka wako wa kutafuta kampeni? Kwa sababu taarifa ilikuwa inaonyesha wazi kwamba wewe haupo kinyang'anyironi. Ukarudi ukasema upo kinyang'anyironi. Je, taarifa hii ambayo iko hapa umesema kwamba haikuwa maamuzi yako, imeathiri vipi? Imekurahisishia ama imeleta ugumu gani katika kampeni zako?
Pale South Imenti, kitu ambacho nashukuru wale wakazi wa South Imenti ni kwamba wao wenyewe wanatumia akili zao vizuri sana. Ukiangalia, sitaki kuzungumzia mambo ya chama kwa sababu wajua kwa sasa tumekuwa
Mgombea huru. Ndio nasema tunakwenda mashinani. Baada ya taarifa hii imekuathiri vipi wewe mwenyewe na wanachama wako na wananchi wakati unafanya kampeni zako?
ndio hiyo sasa nataka kuzungumzia Rashi, kwamba kwa sasa wajua niko kwenye, mimi ni independent candidate, mimi ni independent. Kwa hivyo sitazungumza sana kuhusu yale yaliyojiri pale, nitakuwa nazungumzia mambo ya chama ambacho kwa sasa hatupo. Lakini wakati hiyo taarifa ilipotolewa, nilirudi na nikaketi na makamu wa rais mimi mwenyewe, tukakaa sisi wawili na nikamweleza mambo ya South Imenti, kwa sababu wale watu pale kwa kweli waliathirika, walisikia moyo umeathiriwa kwa sababu niko na supporters wako wengi wale wako pale kwa ground, na wakasema hapana, especially vijana wengi walinipigia, wengi walizungumza kwenye mitandao, wakaona ni kana kwamba nimeenda kuangusha, na ilikuwa lazima ningerudi pale niwaambie hapana, haukuwa uamuzi wangu, sio mimi nilisema naondoka, hapana, ni kuamuliwa kuliamuliwa. Na nikaketi na makamu wa rais nikamweleza ukweli ambao uliopo katika ile story, kwa sababu kuna wale ambao wako pale kwenye kile pale UDA ambao walikuwa hawataki kuona kijana mdogo ambaye anapenya pale. Sasa nikamweleza, tukazungumza na yeye mwenyewe, nikamwomba ruhusa. Ukiangalia hapo wanasema alinipa kazi ya presidential. Sio kazi rahisi na ni kazi nzuri, kazi ya kukaa pale na makamu wa rais. Hakuna mtu kutoka South Imenti haezi taka kukaa pale na makamu wa rais, ni ofisi ya pili ile ya juu sana nchini. Lakini nikamuomba kwa heshima, nikamwambia pale nyumbani, hili alikuwa amuzi langu, na kuomba makamu wa rais unikubalishe kwa sasa, kwa sababu niko kwa ofisi yako, unipe ruhusa nirudi pale niendelee kuomba kura. Na yeye mwenyewe akaniambia ni sawa, wewe enda, kama una feel hivyo ndivyo mambo yatakuwa na utaweza kuwezana na ground pale, wewe enda. Na nikarudi pale nyumbani. Kuadhirika, yes, nilipata kuna watu walikuwa very disappointed, wakafikiria mimi nimeuza chama, nimeuza tiketi yangu, nimeuza birthright. Mahali nimetoka tuna kabila tatu ambazo ziko South Imenti. Kuna watu wa Nkuene na Mitunguu, kuna ingine inaitwa Abogeta, kuna yetu inaitwa Igoji. Igoji ndipo nimetoka mimi, ndo mgombea peke pale Igoji. Kuna wengine hapo lakini siwafahamu, lakini mimi ndio ule niko pale. Walikuwa jua washapata mbunge baada ya miaka 40 ndio tunaenda kupata mjumbe kutoka Igoji. Kwa hivyo na ule wa pale katikati inaitwa Abogeta, huyu ambaye amepata na yule seneta wametoka kijiji kimoja.
Sasa tunafaa tugawanye mamlaka, kuna mwingine aliyo pande ile nyingine. Kwa hivyo mimi representation yangu, watu wangu walikuwa wanasikia wameathirika sana, kwa sababu yule ambaye walikuwa wanaona huyu ndiye mwokozi wetu katika eneo hili letu la Igoji amenunuliwa tayari. Kwa hivyo waliathirika, ndiposa nikarudi nikamwambia hapana, ule haukuwa uamuzi wangu, ni watu wanatuamulia, na wakaniambia hapana, tuendelee. Ndiposa nikarudi tena kwenye vyombo vya habari na tukapeana statement kwamba bado tunaendelea, kwa sababu Rashi, sikuingia kwenye kinyang'anyiro kuondoka, niliingia tumalizie.
Naam.
Wale wana South Imenti ndio watazungumza.
Na kwa hiyo na ulijifunza nini kwa dakika moja baada ya hiyo ulijifunza nini ambao kwa siasa ambao labda pengine kwako hujajua, lakini baada ya matukio mawili ukiwa pale ukirudi nyumbani ukaona kwamba kweli sivyo nilivyofikiria? Maanake ni jambo dogo lakini kidogo.
Vile naweza sema ni kwamba vijana wana kazi. Sisi vijana wadogo tuna kazi, especially ukiwa wewe ni mtu mpya umekuja kwenye siasa, ujue una mambo mengi ya kujifunza. Na nilijifunza vipi? Kwanza, usiamini kila mtu na mambo yako na mipango yako ya kisiasa. Usiwaambie nataka kufanya hivi, nataka kufanya hivi, usiyaseme. Na pia vijana wajue kwamba nimejifunza na nikajua kama unaonekana hauna kakitu, watu watakudhulumu.
Sema kitu, kauli nzito kasema kwamba uaminifu ni jambo ambalo walipo na usiwe mtu wa kueleza kila kitu mipango yako katika siasa. Na pia vile vile anasema kwamba hela ndio ambayo inapewa kipaumbele katika ulingo wa kisiasa. Kama huna itakuletea shida zaidi. Nataka kuchukua mapumziko mafupi, lakini pia nitamuomba Ibra nipe dakika moja tu nimuulize Jango kitu kwa dakika moja. Umesema jambo moja ambalo watu wanajiuliza. Uliona kwamba jina lako sio lile ambalo kwako unatarajia kwamba litakuwepo. Baada tu umekwenda kupiga kura we mwenyewe na ukaona kwamba sio jina kama hili. Ulitoka na ukawasiliana na bodi inayosimamia uchaguzi wa chama cha UDA ama ulisubiri? Na kama uliwaambia walisemaje?
Niwapigia watu kadhaa wa chama, wale niliweza kuwapata siku hiyo. Watu walikuwa na mashughuli kabisa kabisa siku hiyo. Lakini sasa wakaniambia, wewe tunajua uko na ground na tunajua utaongoza, usiende ukasimamisha uchaguzi ambao wewe utashida. Unaona? Sasa nikamwambia, lakini nikasema hii malalamiko nataka kuyaweka officially, na kweli nimeandika barua ya ile malalamiko yote nilikuwa sio tu ya jina. Sasa kulikuwa na watu wanafanya multiple voting. Wakati huo kuna watu walipiga kura mara 20.
Na ushahidi wa hilo?
Na ushahidi, kuna ushahidi, hata video zinaendelea tu kwa hii mitandao ya kijamii ziko. Na kwangu mimi wakati nilienda kuvote nilikuta hata jina yangu imekansoliwa mimi, kusema kuna mtu alikuwa amevote badala yangu pale.
Karatasi uliopewa ilikuwa ishatumika?
Mimi sio karatasi, si kuna ile list, ile IEBC list ile tunatumia, inataka tu ukipiga kura hiyo jina lako zinakansoliwa hivi, alafu sasa unapigwa rangi kwa kidole, unapewa barrel na So mimi wakati nilienda kutafuta jina langu nilikuta pale jina langu lilipatikana, ilikuwa imekuwa closed, kusa nishapiga kura.
Aha. Naam. Naam, naam. Naam. Kumaanisha kwamba ushapiga.
Sasa nikauliza mimi nishapiga kura saa ngapi? Na sana, you know, yeah, this is also one of the complaints that I've put forward.
Na kama una ushahidi mzuri huo, Mheshimiwa Jango, una ushahidi wa jina kutoandikwa kama wanavyotaka, ushahidi wa jina lako kwamba kuonesha kwamba ushapiga na hujapiga, ushahidi wa watu kupiga kura mara zaidi ya moja, nafikiri ingekuwa ni rahisi uende katika bodi inayosimamia malalamishi ya uchaguzi, maanake huo ni ushahidi ambao kama unaozungumza na ni wa kweli, moja kwa moja wasingeruhusu.
Yeah, Rashid, nikwambia nimekuwa hapo tena. Nimekwambia nimekuwa hapo 2017 na nikajaribu hii maneno ya tribunal. Na hayo maneno ya tribunal, it's total waste of time, especially kama watu hawakupendi na hakutaki kwa hiyo kitu. Kwa hivyo mimi niliona ni sawa, nimewaambia kama wanataka kurekebisha hiyo malalamiko nishafanya, mtu akitaka turudie hiyo, lakini mimi sina hiyo time ya kwenda pale kuwaambia wacha sisi tufanye hivi turudie huu uchaguzi, kwa sababu hata kurudiwa, what guarantee do you have that do not do the same things? Yeah? Kwa sababu hata kama mimi niko na chama yangu, mimi singetaka kufanya mchujo bila biometric na haiwezekani. Na hiyo ndio malalamiko mimi niliweka. Kwanza nikasema hawa ni watu hawa watu kwanza, hiyo jioni hiyo wakati hata kura imefungwa, unakuta kuna kituo ilikuwa inaendelea mpaka saa 6 ya usiku. Voter turnout ilikuwa only 6%. Kusema vituo mingi zilikuwa 30 votes, 100 votes, 150. Unaona? Sasa hiyo 150, how can you take 3 days to count Kura 150, 1, 2, 350, na unakuta kuna vituo hata after that day bado hawakuwa wamerudisha boxes. So vile mimi najiuliza, malalamiko nitafanya kweli? Who will stop this? Who will stop this in a county?
Sema kitu kilio chake, anasema anao ushahidi lakini ana imani kwamba utafanyiwa kazi. Ni kwamba hana imani pia vile vile na lile jopo ambalo linasimamia malalamishi ya uchaguzi. Hawa ni viongozi ambao waliyazungumza mengi wakiwa wameweza kuvalia magwanda ya UDA, lakini hivi sasa wameamua na kwenda kuzungumza na wananchi kama wagombea huru. Je, waliowazungumza wakati wa nyuma yanawapa wakati mgumu mashinani? Tutazungumza nao baada ya muda usiokuwa mrefu.